Endelea. Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Katani Katani.
Mheshimiwa Katani Ahmadi Katani anauliza, je, lini ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Mtwara Nanyamba Tandahimba Newala hadi Masasi utaanza? Swali hili linajibiwa na waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vile ni mara yangu ya kwanza toka Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameniteua kumsaidia katika jukumu la Waziri wa Ujenzi, kwa kibali chako naomba kwanza nianze kwa kutoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini. Ninamwahidi Mheshimiwa Rais sitamwangusha. Lakini nitumie nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri Mhandisi Godfrey Kasekenya kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Namwahidi Mheshimiwa Rais tutafanya kazi kwa bidii, tutapambana na kudhibiti rushwa hasa kwenye maeneo ya mikataba, manunuzi na usimamizi wa miradi ili dhamira ya Mheshimiwa Rais na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi uende vyema kama tulivyoahidi Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Katani Ahmed Katani, mbunge wa Tandahimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa barabara ya Mtwara Nanyamba Tandahimba Newala Masasi yenye urefu wa kilomita 210 unatekelezwa kwa awamu, ambapo ujenzi kwa kiwango cha lami wa sehemu ya Mtwara Munivata yenye urefu wa kilomita 50 umekamilika kwa kutumia fedha za ndani. Kwa sehemu ya Munivata Newala Masasi yenye urefu wa kilomita 160, mikataba miwili ya ujenzi chini ya ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB imesainiwa tarehe 21 Juni mwaka huu wa 2023 kwa sehemu ya Munivata Mitesa yenye urefu wa kilomita 100 na Mitesa Masasi yenye urefu wa kilomita 60 pamoja na ujenzi wa daraja la Mwiti. Kwa sasa mkandarasi wa sehemu zote mbili wapo katika hatua za maandalizi ya kuanza ujenzi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Katani.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali imefanya uchambuzi yakinifu wa barabara kutoka Mtama, Mkwiti, Ngunja, Litehu mpaka Tandahimba miaka mitatu nyuma, je, lini serikali itajenga barabara hii kwa kiwango cha lami? B, kwa kuwa barabara hii ina kipande korofi cha kutoka Ngunja kuja Mkwiti, je, serikali iko tayari kutenga fedha ya dharura kwa ajili ya kuweka lami kipande kile?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Katani kama ifuatavyo. Kwenye upande wa swali la kwanza, ujenzi utaanza lini? Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Katani kwa namna ambavyo amefuatilia mpaka serikali tukafikia hatua ya kukamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, na mara fedha zitakapopatikana ujenzi wa barabara hii utaanza mara moja. Swali la pili kuhusu kipande korofi kutoka Ngunja kwenda Mkwiti. Mheshimiwa mbunge ameomba fedha za dharura. Nitumie nafasi hii kuwaelekeza mameneja wa TANROADS mikoa yote kuangalia maeneo kama haya, maeneo korofi, na kuyabainisha na kufanya assessment na kuleta wizarani ili tunapokuwa tunaandaa bajeti maeneo haya kama aliyosema Mheshimiwa Katani tuweze kuyaweka kwenye vipaumbele.
Asante. Mheshimiwa Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Barabara ya Mrushaka Nkwenda mpaka Mrongo ilikuwa isainiwe tarehe 24 mwezi wa 8. Barabara hii haikusainiwa. Ni lini barabara hii itasainiwa kwa umuhimu wa wananchi wa Kyerwa na Karagwe?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Bilakwate wa jina wangu na jirani yangu kule jimbo la Kyerwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ninafahamu mara tu ya Mheshimiwa Rais aliponiamini na kunileta wizara hii, Moja ya simu niliyoipata ilikuwa ni ya Mheshimiwa Innocent Bilakwate akiuliza barabara hii, nikamwahidi kwamba naomba uwe na subira niape kwanza, alafu nitakapokuja ofisini basi tuangalie cha kufanya. Lakini baada ya kukaa na Mheshimiwa mbunge na kwa vile na hii barabara inapita jimbo la Karagwe, nimegundua waheshimiwa wabunge wengi ipo mikataba ambayo inasubiria kusainiwa kama hii ya Mheshimiwa Bilakwate. Kwa hiyo hatutawachelewesha, nimeshamwelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi kufanya haraka iwezekanavyo ili mikataba hii isainiwe, wakandarasi waanze hatua za ujenzi wa barabara hizi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Kwa majibu haya, Waheshimiwa Bunge, tusubiri mikataba isainiwe, wote mtapata barabara. Waheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Nashon William.
Mheshimiwa Nashon William Bidyanguze anauliza, je, lini serikali itaanza ujenzi wa kiwango cha lami barabara ya Simbo hadi Ilagala? Waziri anajibu.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nashon William Bidyanguze, mbunge wa Kigoma Kusini kama ifuatavyo. Serikali kwa kutambua umuhimu wa barabara ya Simbo Ilagala Kyala Kalya yenye urefu wa kilomita 234 imeanza kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa daraja la Loa Malagarasi ambalo lipo katika barabara hii na kazi zinatarajiwa kukamilika Disemba mwaka huu wa 2023. Kuhusu usanifu wa barabara hiyo, serikali imeanza kutenga fedha kwa ajili ya kuanza upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ambapo katika mwaka wa fedha huu wa 2023 Mheshimiwa mbunge tumekutengea shilingi milioni 100 ili kufanya kazi hii.
Mheshimiwa Nashon.
Kwanza naomba nishukuru serikali kwa majibu mazuri, lakini